Ukiniuliza swali, je, vyuo bora vinapimwa na vitu gani? Na mimi nitakujibu kuwa vyuo bora vinapimwa na vitu kama ushirikiano wa kimataifa, vitu kama utafiti na machapisho. Hapa naongelea michango au mchango wa chuo katika tafiti za kitaaluma, lakini kuna vitu kama idadi ya kozi na uhusiano wake na soko la ajira na vinginevyo vingi. Kupitia hii video nitaenda nikupe kwangu binafsi vyuo bora nchini Tanzania. Chuo namba 5 ni Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Kwa nini Open? Hichi ni chuo ambacho kina matawi karibu kila mkoa, lakini hakihitaji kuhudhuria darasani kila siku. Yaani namaanisha flexible learning. Ni chuo bora sana kujiendeleza kitaaluma bila kuacha shughuli zako nyingine, hata kama umeajiriwa. Open inaweza ikahamasisha au kukusaidia wewe ukapata degree yako, ukapata diploma yako, ukapata masters yako. Kwa hiyo nilichokipendea Open, kina flexible learning condition au flexible learning environment ambayo inakubeba hata kama umebanwa, lakini Open inaweza ikakusaidia ukapata elimu yako. Chuo namba 4 ni UDOM. Hichi chuo kipo makao makuu ya nchi, lakini UDOM ni miongoni mwa chuo vikubwa nchini Tanzania, lakini hichi chuo kinaendelea kukua kwa kasi sana nchini Tanzania pamoja na Afrika Mashariki. Uzuri wa hichi chuo kina idara mbalimbali, idara kama ya elimu, afya, teknolojia ya habari na kadhalika. Kwa hiyo ina variety ya kozi mbalimbali, lakini UDOM inajulikana sana hapa Tanzania. Kwa hiyo ukiwa graduate wa UDOM ni rahisi sana kutambulika umetoka chuo hichi. Hakuna mtu asiyekijua hichi chuo cha UDOM. Ni miongoni mwa vyuo maarufu sana nchini Tanzania. Chuo namba 3 ni MUHAS. Hapa naongelea Muhimbili University of Health and Allied Sciences. Ni chuo kikuu cha afya kinachoheshimika sana nchini Tanzania na hata Afrika Mashariki. Hichi chuo kina ushindani mkubwa sana wakati wa kujiunga, lakini wahitimu wake wanaaminika sana kwenye sekta ya afya. Madaktari wengi nchini Tanzania wamepita hichi chuo cha Muhimbili au MUHAS. Chuo namba 2 ni SUA. Hapa naongelea Sokoine University of Agriculture. Hichi chuo kimejikita sana kwenye kilimo, na kama tunavyojua kilimo ni mgongo au ni backbone ya nchini kwetu. Imeajiri watu wengi sana kilimo. SUA ni miongoni mwa vyuo vikuu bora kabisa barani Afrika kwa taaluma za kilimo na mazingira. Wahitimu wake wanahitajika sana katika taasisi za utafiti na miradi ya kimataifa ya kilimo na mazingira. Tunavyojua kilimo ni backbone ya nchi nyingi za Afrika. Kwa hiyo wahitimu wake wanakuwa wanahitajika sana katika taasisi za utafiti na miradi ya kimataifa ya kilimo na mazingira. Chuo namba 1 ni UDSM. Kwa nini UDSM? Hiki ndiyo chuo kikuu kikongwe zaidi nchini Tanzania. Ni chuo kinachotambuliwa kimataifa kwa utafiti na ubunifu. Lakini pia ukiangalia alumni au watu mbalimbali kama vile wanasiasa wengi wamepita sana UDSM. Kwa nini UDSM? Hichi ni chuo chenye historia ya heshima kitaifa na kimataifa, lakini UDSM ina variety au ina fani au ina kozi mbalimbali, lakini pia ni miongoni mwa vyuo maarufu nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla.